Tunaongelea wengi wetu hapa Tanzania tunakuwa na wasaidizi wa kazi, sawa, tunawaita house girls, dada wa kazi. Kila siku wanatusaidia, wanatulelea watoto wetu, wanatupikia nyumbani, wanatusafishia nyumba na nini. Ni sehemu ya familia zetu, sawa.
Yeah.
Lakini kuna watu wengine wananyanyasa sana wasichana wa kazi to a point where yani unadhani kwamba huyu ni mtumwa. Unajua enzi zile za slave trade zile, yani unadhani kwamba huyu sasa ni mtumwa. Yani wewe binadamu unamnyanyasa binadamu mwenzako kwa sababu tu anakufanyia kazi. Imagine kama wewe ungekuwa na wewe uko na kufanya kazi unanyanyaswa to that point. Tabia ya baadhi ya watu kunyanyasa wafanyakazi wa ndani. Martha.
Hiyo ni tabia chafu. Yaani huyo mtu ni mchawi, amekosa ungo tu. Kwa sababu kweli ni ana roho ya uchawi ndani yake, ambapo yani amekosa vifaa. Nadhani akipewa vifaa anakamilika, anakuwa mchawi kamili. Huwezi ukamnyanyasa binadamu mwenzio kisa unamlipa.
Yeah.
Yeah, huyo ni binadamu mwenzio.
Sure.
Mimi ndo maana nachukulia swala la kuishi na mtu kuna tabia ya watu wengine anaishi na mdada wa kazi, anasema huyu ni mwanangu tu, mwanangu hapa nyumbani, haelewi kwamba na yeye ametoka huko, amekuja huko kwa ajili ya kutafuta nini? Kutafuta pesa. Unakuta eti mimi namlea tu, unamlea kwani alikuja kulelewa pale? Kule kwao alikuwa alelewi. Na wengine ile kumnyanyasa mtu, kumnyanyapaa si kitu kizuri. Ishi na kuna leo na kesho. Tambua unapomnyanyasa huyu, wewe una familia nyuma yako, una ndugu nyuma yako. Ndugu zako akifanyiwa vile au mtu wa familia yako unajisikiaje?
Alafu wanasemaga kwa mfano kama ukitoka hivi familia utamjua tu dada wa kazi. Hivi kwa nini? Kwa nini na kwa nini?
True. Kwa sababu dada wa kazi anakuwaga tofauti na watu wote mule ndani.
Yani
Kuanzia mavazi, ongea kwanza, kwa sababu ukifika tu kuna familia zingine ukifika tu lazima ujue yule ni dada wa kazi. Zinaanza eka eka. Labda Mariam kalete hiki. Mariam sijui nini na nini. Yaani huyu dada, yani anataka kila mtu ajue kwamba wewe yule ni msaidizi wako, unamlipa, si kitu kizuri.
Ni dada.
Kiishi na mtu, ishi naye kama ndugu, kama umemzidi umri, ishi naye kama mdogo wako, ishi naye kama mwanao. Mimi nahisi ni kitu kizuri.
Ukiishi naye vizuri.
Yeah.
Score.
Yeah, na kingine mimi ni sisi kwetu mimi mamangu tulishaga ishigi na wadada wa kazi ambapo tumekuwa tukujua kama ni wadada wa kazi. Mpaka inafikia stage mama anakuambia huyu mimi mjazaliwa naye tumbo moja.
Pia ni dada tu.
Au ulidhani kwamba ni ndugu labda mdogo wake mama nini?
Mimi nilijua ndugu, nilijua ni dada. Na wengine mpaka imefikia stage wameolewa kwetu, mtu anaondoka, na mpaka leo kuna wengine bado wanamuita mama ni mama. Ndo mama yao.
Yeah.
Yaani mtu anasahau hadi kwao, anaita mama ni mama yake.
Yeah.
Unaona, ukiishi na mtu vizuri yani kuna baadaye. Na hao wamekuja kutusaidia sisi.
Yeah.
Yaani mimi nikipata shida siendi kwa yule dadangu ambaye namfuata yeye.
Umezaliwana.
Dada bwana hiki na hiki.
Kuna moja mbili tatu.
Yes.
Hey.
Yani
Score.
Kiishi na mtu vizuri.
mimi nachukia yani Yesu, yani hamna kitu nachochukia kama yani mtu yoyote yule ambaye wa hali ya chini. Mimi Boke nikitokaga hapa nikiwa naelekea kwangu, kuna genge nitasimama pale na hata kama sinunui kitu because yani naona kwamba yule mtu na yeye ajione kwamba yuko kwenye sehemu fulani hivi. Nikitoka hapo kuna sehemu wanauzaga chips napita pale na wazingua. Nikitoka hapa kuna kama moja anauza matunda nitapita pale. Yani mpaka nafika mimi kwangu kuna sehemu ya vituo, kwa sababu sipendi ile nimuone mtu yuko chini. Yani mpaka ukiona asisemezani na wewe ujue yani imetokea namna hiyo.
Yeah.
Sasa hakuna kitu ambacho nakichukia kama watu ambao dada wa kazi yani anaonekana ndo yani ndo kama dampo la kila kitu. Kuna siku huko nyumbani hata kumsaidia hivi huwezi, umenielewa?
Yeah.
Dada hiki ukija kwanza, mimi hamna kitu nachukia kama yule msaidizi wa ndani kuitwa dada. Mimi sipendi.
Yeah.
Hana jina. Kwani usimuite Boke basi, muite Dela, muite Martha, si ana jina lake? Yani ile dada tu mimi kwangu tayari naona kama no, kuna nyumba ambazo hazina dada, wote watu wazima meno 32, haya mnamuita dada huyo vipi?
Labda kwa sababu watoto wanamuita dada, kwa hiyo nao wanamuita dada. Lakini bado anamuita dada. It's true.
Yani ile pale ndo inapoanzia. Mimi kusema kweli mimi sipendi yani kabisa.
Upende.
Kuna watu dada akienda sehemu yani anaonekana yani ndo akukaa hivi, ndo watoto, dada sifanye hivi, dada nenda pale, dada yani aonekane kwamba yani dada akienda kanisani.
Yeye ndo dada.
Mimi nakumbuka na wifi yangu alikaa na msichana wa kazi miaka 8, alikuwa anaitwa Skola. Mimi mwanzoni nilikuwa nikienda kwa kakangu, nilikuwa sijui kama yule Skola ni msichana wa kazi. Mimi nilikuwa najua ni ndugu yake.
Kama Martha alivyosema, yes.
Mimi nilikuwa najua ni ndugu yake.
All right. Dela.